Chama hiki kimempa ridhaa kwa sababu tuliona anayo sifa ya kuwa mgombea mzuri kupitia Chama cha Mapinduzi. Tuliona baada ya kuthibitishiwa na viongozi wetu kwamba alipokuwa diwani kutokana na chama kile kilichompa ridhaa mwaka 2020 alikuwa ni diwani mzuri akiwatetea wananchi wake kwenye kata yake, akipigania maendeleo kwenye vijiji vyote vya kata yake. Tatizo alikosa nguvu za kuungwa mkono kwenye mafungu ya kibajeti. Diwani huyu Ibrahimu alipoona hawatendei haki wana Boma, hawatendei haki watu wa Mkambani, kwa kuwa tu chama chake hakina nguvu, diwani iko peke yake wa chama hiko, ndipo alipoona ajiunge na Chama cha Mapinduzi akapate nguvu ya Chama cha Mapinduzi ili maendeleo haya yaweze kuja. Mtu wa aina hii anapaswa kuungwa mkono kwa nguvu zote kuliko mnavyofikiria. Tunaangalia maeneo katika wilaya ya Mkinga, kwenye kata ya Boma, kwenye kijiji cha Mkambani, upatikanaji wa maji ukoje? Tunaona mpaka sasa upatikanaji wa maji kwenye kijiji cha Boma bado ni wenye kusuasua. Tunaona kwamba upatikanaji wa maji kwenye kata ya Boma ni wenye kusuasua. Tunaona kwamba upatikanaji wa maji kwenye kata Mtimbani ni wenye kusuasua. Tunaona kwamba upatikanaji wa maji kwenye kata ya Gombero ni wenye kusuasua. Nini tufanye kuitekeleza ilani yetu? Tunachofanya ni kuwatoa maji kwenye chanzo cha Mto Zigi kule kwenye chanzo cha maji Moe, kuyaleta katika jimbo hili la Mkinga kufika mpaka Horohoro na kuagawa katika vijiji vyake hivi vya jirani. Na mradi huo umeshaanza, mkandarasi uko site. Hiko ndio Chama cha Mapinduzi kinapoahidi huwa kinatekeleza. Mpaka mwezi wa 5 mwaka huu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaleta umeme hapa Mkambani na itapeleka umeme kule Tukutuku. Hiko ndugu zangu ndio Chama cha Mapinduzi ambacho kinafanya mambo yake kwa mipango. Na huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mimi ni kiongozi mwenye dhamana ya chama chetu. Mimi ni kiongozi mwenye dhamana ya kuisimamia serikali kwenye mkoa wetu wa Tanga. Hatuwezi kuja hapa kuja kusema uongo, kwa sababu tukiamini kusema uongo ni kumwangusha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati Mheshimiwa Rais ametuambia lazima tuambie wananchi ukweli, lazima tueleze mipango mizuri, mikakati ya nchi yao, lazima wajue rais huyu amejipanga kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Ndugu zangu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ni kumchagua diwani wetu ndugu yetu Ibrahimu Mamboleo. Kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ni kumchagua ndugu yetu Ibrahimu Mamboleo. CCM oye!
Lengo na madhumuni ya kuingia CCM si kwa manufaa yangu mimi mwenyewe. Kila mtu ananijua vizuri, sitoki baharini, kila siku naenda baharini kutafuta riziki za watoto wangu. Hakuna asiyenijua. Sina mabadiliko yoyote ambayo wakati niko CUF na nimeingia CCM kasema labda nimenunua pikipiki, nimenunua gari, nimeteremsha mchanga labda nini. Hapana, sina chochote ambacho. Nawaomba ndugu zangu tuungane kwa ajili ya hiki kitongoji chetu, kama ambavyo tumemsikia mwenyekiti, umeme kuanzia mwezi wa 5, huu ni mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5 tutakuwa na sisi tunakunywa juice kila mmoja kwake nyumbani.